Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, unaposoma Mwanzo 2:1-3. Kanisa la ibada ya siku ya jua, yani Sunday, likaanzisha mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 baada ya kuzaliwa kwake Kristo, na jamaa moja ambaye anaitwa Konstantino Maxi wa kwanza akishirikiana na askofu wa kanisa la Kirumi anaitwa Sylvester. Ibada hiyo, kanisa hili ilijulikana kama Roman Catholic, lilianzishwa na viongozi wa kanisa katika utawala wa Rumi, yani Roman Empire. Na watu wale, mambo ambayo unatazama kwa runinga yako utashangaa, yote nitakuelezea mahali ambapo yalitoka. Ilipofika mwaka wa 589 AD, Siddhartha Gautama Buddha akabuni kanisa la Wabudha, yani Buddhism. Mwaka 622 AD Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu. Mwaka wa 1054 AD Eastern Orthodox ikaanzishwa huko Istanbul, Uturuki. Mwaka 1517 AD kanisa la Lutheran ikaanzishwa na wafuasi wa Martin Luther huko Ujerumani. Mwaka 1534 AD King Henry wa Uingereza akaanzisha kanisa la Anglican, na lilipofika Kenya likaitwa Church of the Province Kenya CPK, na ilipofika mwaka 2000 likarudishwa jina lake jinsi ilivyokuwa. Mwaka 1560 John Knox akaanzisha kanisa la Presbyterian PCEA. Mwaka 1581 George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Mwaka 1612 Thomas Campbell akaanzisha kanisa la Baptist. Mwaka 1652 AD George Fox akaanzisha kanisa la Marafiki, yani Friends Church. Mwaka 1702 John Wesley akaanzisha kanisa la Mipango Methodist. Mwaka 1825 Jonathan M na Charles Chauncy wakaanzisha Unitarianism. Mwaka 1827 AD Joseph Smith Jr. akaanzisha kanisa la Mormons, na hao hata wakabuni vitabu vyao vya kusoma. Mwaka 1831 J.N. Darby akabuni kanisa la Brethren Plymouth. Mwaka 1842 AD Edward Living akabuni New Apostolic Church. Mwaka 1843 Thomas Solanas akabuni kanisa la Uhuru Free Church. Mwaka 1866 Mary Eddy Baker akaanzisha kanisa la Christian Science. Mwaka 1872 Charles Taze Russell akabuni Jehovah's Witness. Mwaka 1878 AD William Booth akabuni kanisa la Salvation Army. Mwaka 1902 African Inland Church ikaanzishwa AIC. Mwaka 1914 AD Assemblies of God ikaanzishwa, yani AG. Baada ya Waafrika kuona wazungu wanaanzisha makanisa, nao wakaona wasiachwe nyuma. Mwaka 1929 AD Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mukorino. Mwaka 1933 AD William Marion Branham akabuni Branham Church. Mwaka 1945 AD kanisa la Ukweli, yani Truth Church ikaanzishwa. Mwaka 1950 Elijah Masinde akaanzisha kanisa la dini la Msambwa. Mwaka 1952 AD Papa John Ondeto akabuni Legio Maria. Mwaka 1953 Damask Shakarian akabuni Full Gospel. Mwaka 1955 Mzee Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili akaanzisha kanisa la African Independent Pentecostal Church, African AIPCA. Kuanzia mwaka wa 1960 hadi mwaka 1969 yakabuniwa makanisa ya roho, watu wanaoomba kwa lugha mbalimbali na kujiangusha chini. Miongoni mwao yalikuwa Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, Bethany, Apostolic Faith, Restoration, Evangelical Mission, Overcoming Faith, New Testament, Glory Church, Maranatha, Pefa, Crisco, Christian Miracle, Shalom Ministries, Church of Zion, African Deliverance Church, ADC, Church of God Christ, Church of God Mountain Assembly, Church of God Prophecy, United Gospel Tabernacle, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army, Ministry of His Glory, Association Vineyard Church, Calvary Chapel, Charismatic Episcopal Church, City Harvest, Faith Christian Fellowship International, Jerusalem Acres, True Jesus Church, Bible Christian Mission, Destiny Church, New Life Fellowship, Kiambagusist Church, Aladura, Marthoma Church, African Brotherhood Church ABC likaanzishwa huko Mitaboni wilaya Machakos mwaka 1977. Edi Arthur Gitonga akabuni kanisa la Redeemed Gospel. Mwaka 1980 Edi Christ Ambassadors ikaanzishwa. Mwaka 1981 Winners Chapel ikabuniwa na David Oyedepo chini ya Living Faith Ministry. Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1982 Jane Rock Lee akabuni Manmin, ambao wao wanaamini ya kwamba wao peke yao ndio watakatifu. Kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 1988 makanisa mengine yakaanzishwa, miongoni mwao ni Bible Pattern Church, Prophetic Church, Roho Msalaba huko Uluyani, Elimu Church, Church of Miracle, Ghost Revival Center, Church of Nazareth, Christ Brotherhood Church, CBC, Bible Believers Church, BBC, PAG, KAG, Joy Celebration Center ikabuniwa Githurai mjini Nairobi. Reinhard Bonnke akabuni kanisa la Christ for All Nations mwaka 1989 AD. SK Mwihia akabuni Eden Faith huko Banana Hill. Christ Embassy ikaanzishwa na Chris Oyakhilome huko Nigeria. Synagogue Church of All Nation ikabuniwa na Temitope B Joshua ambaye anasema kwamba